Wana wazazi wao hawana taarifa.
Kuna walii. Haiwezekani kupatikana ndoa bila kuwepo walii.
Okay.
Yaani huyu mwanamke anaenda kuolewa, walii wake nani anayemwozesha, anayekukabidhi wewe? Hapo ndio shida. Kwa hiyo hakuna ndoa kwenye Islamu isipokuwa iwepo na walii. Kwa hiyo baba ndio walii wa yule mtoto unayetaka kuoa.
Lakini anaweza akatafuta mtu mwingine.
Baba akitoa idhini kwamba ndoa yangu Sheikh Shafi nakupa uisimamie, lakini yeye mwenyewe asiwepo lile eneo, basi hapo idhini inapatikana.
Okay.
Yaani baba akinipa idhini mimi Sheikh Shafi nakupa umuozeshe mwanangu, lakini asiwepo katika eneo hilo, basi mimi namuozesha, kama vile Sheikh Walid alivyomuozesha Diamond kwa Zuchu.
Okay. Okay. Sasa ndio ndoa hiyo ambayo tumekuwa tukiishangaa hiyo, watu wengi sana tumekuwa tukishangaa ndoa imetokea kinamna gani, kwamba baba hayupo, mama hayupo na wazazi hawana taarifa, ni kwamba mnaona afu mnakuja mnawapa wazazi baadaye taarifa.
Hapana, hiyo haiwezi kuondoa ndoa. Sharti mzazi mwenyewe atoe maagizo kwa yule mtu ambaye anayekwenda kumuozesha. Bwana wewe, mimi nakupa ruhusa muozeshe mwanangu, ndio ndoa itakuwepo. Lakini ikiwa mtoto kajiamulia tu, walii wake nani sasa? Inakuwa hiyo sio ndoa tena.
Labda shehe ungeweka wazi hapa mawalii, yani kina nani ukimuondoa baba mzazi.
Mawalii ni upande wa baba, lakini walii mkubwa ni baba ambaye ndio anatakiwa awepo pale, baba, babu, kaka wa baba wa baba mmoja huko, wale ndio wanakuwa mawalii, lakini walii mkubwa mwenyewe ni baba.
Okay.
Baba mdogo anaozesha, lakini kwa idhini ya baba aliyopewa. Ikiwa baba amefariki, ndio inafata ile vipengele vya nani anakuja kuozesha, lakini kama yuko hai sharti atoe idhini nani anaozesha.
Okay.
Umenipata bwana?
Nataka turudi kidogo kwenye swala la talaka. Watu wengi wanasemaga hawezi kuoa mke wa pili au hata watatu au kumwacha mke wake kwa sababu anaogopa yule mwanamke ambaye anamtisha, mimi ukiniacha najiua, na unakuta labda anafanya kabisa majaribio, amesema ameachwa, anarejelewa kwa sababu tu ametishia kwa mume kwamba anajiua. Hii huwa inakuwaje?
Sasa hiyo ni akili ndogo na huo ni ujinga tu yani. Yaani wewe mimi niache kumwacha kwa sababu anajiua, na ajiue. Mimi simuhitaji tena mwanamke ndio niogope kwa sababu yeye anajiua. Akijiua anapata dhambi mwenyewe kwa Mungu, wala sio sababu yangu mimi. Mimi nimefanya jambo langu la haki la sheria. Kwa hiyo akienda kujiua dhambi anabeba mwenyewe, wala sio mimi, sihusiki na hilo jambo kabisa.
Mwingine anasema anataka kuoa mke wa pili, mke wa kwanza akamwambia mimi ukioa mke wa pili najiua.
Sawa, ajiue. Kwa mimi haki yangu kuoa, yeye hawezi kujiua kwanza atajua kwa sababu mimi nimeoa mke wa pili. Mimi ni haki yangu ya dini imenisema kwamba nioe mke wa pili nikiwa nataka. Kwa hiyo hawezi kunilazimisha yeye. Kwa hiyo swala la kujiua hilo ni la kwake, mimi alinihusu kabisa hilo.
Okay.
Umenielewa bwana? Sheria na hivyo vitu viwili tofauti. Yaani huwezi kuacha kufanya sheria kwa sababu mtu fulani anasema yeye atajiua ukifanya.
Okay. Kuna mazingira ambayo Uislamu una, yani sheria zake zimeweka kwamba katika mazingira haya mnaweza inatakiwa muachane. Kwa mfano kuna kitu Yesu alishawahi kuambia Wakristo kwamba umwache mkeo kwa sababu ya dhambi moja tu ya kuzini. Hapo ndo unaweza ukamwacha. Vinginevyo utakuwa unatenda dhambi, lakini umwache kwa dhambi ya kuzini. Kwa Waislamu nao kuna sheria fulani kwamba mwanamke akifanya hiki, labda akimjibu hivi mumewe akifanya hivi, unaweza ukamwacha au unaweza ukamwacha bila hata sababu kabisa.
Uislamu hautazami kipi cha kumwacha mkeo. Hautazami hivyo kwamba kuna dhambi fulani kubwa kaifanya ndio umwache. Ndio maana tumewekewa msamaha, toba ile ya kuomba. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya dhambi akakuomba msamaha
Na hata ukimfumania.
hiyo shauri yako wewe tena kufumania hilo jambo. Yaani hata ukimfumania mkeo kakuomba msamaha, si umeridhia mwenyewe?
Ndio.
Ruksa hiyo, endelea na mkeo.
Na Uislamu hapo unakuwa hauna shida au ile inatakiwa kafara
Yaani Uislamu hauna shida, yule atapata dhambi kwa kile alichokifanya, lakini wewe mazali mwenyewe umeridhia, huyo ni mkeo, endelea naye. Kwa hiyo talaka ni ya kwako wewe, simulize unavyoamua. Kwa hiyo hata simulizi ukiamua sasa wewe bwana, mimi sikutaki talaka, no sababu.
bila sababu.
Sikutaki tu basi. Ndio sababu wenyewe sikutaki.
Okay.
Mchezo umeishia hapo.
Okay.
Umeelewa? Ndio Uislamu ulivyo. Sio kwamba eti kuna dhambi kafanya dhambi hiyo ndo hapana. Hakuna iko kitu.
Okay.
Sio umenipata simulizi?
Hapo nakupata.
Naam bwana.
Hapo nakupata. Mimi nashukuru sana Sheikh Shafi, nimepata baadhi ya mambo ambayo nilikuwa natamani niyajue hasa kuhusiana na hizi ndoa. Mtu anaweza kalazimishwa asilazimishwe. Mtu anaweza kawa wali badala ya baba bila taarifa ya wazazi kujua. Nimekuelewa.
Hiyo sasa sawa.
Hamna ndoa ya siri.
Hamna ndoa ya hiyo, ndoa yote lazima walii awepo, na walii lazima atoe taarifa kwamba mimi sipo, muozeshe wewe.